Tumeingia katika mchakato wa kuomba kura kwa mara nyingine kwa chama chetu kwa miaka hii mitano inayokuja. Tunafanya hivyo tukiwa na fahari, tunafanya hivyo tukiwa kifua mbele, kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan akiziongoza serikali zake za CCM katika kutekeleza ilani ya mwaka 2020 2025. Rais Samia amefanya maajabu makubwa katika utekelezaji wa ilani ya CCM. Leo wana CCM milioni 13 na laki 5 nchi nzima wanatembea kifua mbele wakijitambulisha na wanachama wao Chama cha Mapinduzi, kwa sababu rais wao na chama chao kimefanya kazi ya kutumikia Watanzania kwa nguvu, kwa haraka na kwa uwezo wa hali ya juu. Hakuna eneo katika nchi yetu halijaguswa na maendeleo chini ya Rais Samia. Hakuna mkoa, hakuna wilaya, hakuna kata, hakuna tarafa, hakuna kitongoji, hakuna kijiji, hakuna mtaa ambao hauwezi kusema, ambao unaweza kusema kwamba maendeleo ya Rais Samia hayajafika. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wana Makambako kwa kutoa ushirikiano kwa serikali ya CCM na Rais Samia katika kufikia maendeleo tunayoyatangaza leo. Asanteni sana. Chama chetu cha Mapinduzi kimeendelea kuwa imara kwa sababu ya kutambua wajibu wake, kwa sababu ya kusimamia misingi ya kuundwa kwake, lakini pia kwa sababu ya kutambua kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu, si chama cha viongozi. Chama ambacho kina wajibu wa kuwatumikia Watanzania, kushirikiana nao kuyatafuta maendeleo. Chama cha Mapinduzi hakijapoteza kujitambua kwake kwamba kina wajibu wa kuhangaika na maendeleo ya Watanzania. Na ndio maana leo tunatembea wote kifua mbele, tunasema tuliyoyafanya, na kwa kujiamini kabisa tunasema yale ambayo tunakusudia kuyafanya katika miaka mitano inayokuja. Chama chetu cha Mapinduzi kimepata uzoefu wa muda mrefu wa kuongoza nchi yetu, kimepata uzoefu wa kuendesha serikali zetu, na ndio maana hakuna chama chochote katika nchi yetu kinaweza kikaongelea uzoefu wao wa kuongoza nchi. Wanaweza kuongelea uzoefu wa udiwani, wanaweza kuongelea uzoefu wa ubunge, wanaweza kuongelea uzoefu wa serikali za mitaa mbili tatu, lakini uzoefu wa kuongoza nchi ikifika katika hatua hiyo, wanajidai wamesahau, hawaongelei jambo hilo, kwa sababu CCM ndio chama pekee chenye uzoefu wa kuongoza nchi kwa mafanikio. Unaweza ukapata nafasi ya kuongoza nchi lakini ukaongoza bila mafanikio. Ndio maana zipo nchi ambazo tunazifahamu ambazo hali zao hazibadiliki kwa miaka 20, hali zao zinazidi kuwa mbaya kila siku ya Mungu inayokwenda, lakini Tanzania inakwenda ikibadilika. Kila serikali mpya ya CCM inaleta mabadiliko. Serikali ya Rais Samia imeleta mabadiliko makubwa zaidi kupata kutokea katika nchi yetu. Sasa hivi tunajielekeza kwenye maendeleo makubwa zaidi katika nchi yetu. Tunajielekeza katika kuinua kilimo chetu. Tunajielekeza katika kuleta viwanda. Tunajielekeza katika kuboresha ufugaji wetu. Tunajielekeza katika kutafuta mafanikio makubwa zaidi kwa watu wetu. CCM imesema wana Makambako ni wafanyabiashara, wanastahili soko la kisasa. Tunakwenda kujenga soko la kisasa Makambako ndani ya miaka hii mitano. Lakini vile vile ilani ya CCM inasema kwa hali ya Makambako ikiwa inaunganisha maeneo mbalimbali nchini, ikiwa kiungo cha maeneo mbalimbali nchini, wanayo haki ya kuwa na stendi ya kisasa. Tunakwenda kujenga stendi ya kisasa Makambako. Lakini vile vile ilani ya CCM inasema kwa kuwa wana Makambako wengi wanategemea biashara, ni wazi kwamba wanataka sera rafiki za TRA, sera rafiki za kodi. Tunakwenda kusimamia katika miaka mitano inayokuja kuwa na sera rafiki kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi zao kwa hiari, lakini pia wajisikie wakichangia maendeleo yao.
Lakini kodi ambazo zinakuwa kodi stahiki na sio kodi za kubambikiziana. Lakini tumesema vile vile katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa idadi ya wana Makambako inaendelea kukua, ni muhimu vituo, mazingira yao ya afya yaboreshwe zaidi. Lazima kujali zaidi afya za watu wetu wa Makambako, na katika kuzingatia hilo, Chama cha Mapinduzi kimeamua kwamba katika eneo la Makambako katika miaka hii mitano tunakwenda kujenga vituo vingine vya afya viwili, lakini pia tunakwenda kujenga zahanati mpya tatu, lakini pia tunakwenda kuboresha hospitali yenu ili hospitali yenu iweze kutoa huduma kwa wana Makambako wengi zaidi, lakini pia kwa viwango vya hali ya juu. Lakini pia kwa kuzingatia idadi ya watu inayoongezeka, tumesema tunakwenda kuongeza idadi ya sekondari zetu za Makambako, lakini pia tunakwenda kuongeza idadi ya shule za msingi. Eneo la madarasa katika shule za zamani, tumeamua kwamba shule za zamani lazima zipanuliwe. Tunakwenda kuongeza madarasa 241. Hapo vipi? Anza kurudia kuwaombea kura madiwani wetu. Madiwani wetu, naomba msimame mlipo. Naomba kura zenu zote. Naomba kura zenu zote kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mtawapa? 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 Asante sana. La pili, naomba nimwombee kura mgombea wetu wa ubunge ndugu Daniel Chongolo, CCM oye! Mimi namfahamu Chongolo kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 20, kwa zaidi ya miaka. Chongolo ameanzia ngazi ya chini kabisa ya chama chetu kama afisa wa chama. Hakuna nafasi kwenye chama chetu hajaishika. Ameanzia afisa wa kawaida. Mimi niko mjumbe wa kamati kuu, Chongolo anaingia vikao vya kamati kuu kama afisa wa chama. Kwa hiyo anakijua Chama cha Mapinduzi vizuri, anajua malengo ya Chama cha Mapinduzi vizuri, na ameshiriki kutekeleza malengo ya CCM kwa zaidi ya miaka 25. Kwa ujuzi na uzoefu wake ndani ya Chama cha Mapinduzi hatuna mashaka nao. Lakini vile vile uzoefu wake katika serikali, amekuwa mkuu wa wilaya, amekuwa mkuu wa mkoa, na kote alikokaa ameleta mabadiliko. Kote alikokaa ameleta mabadiliko. Amekuwa mtumishi wa watu asiyeyumba. Amekuwa akihangaikia matatizo ya watu wetu. Nataka niwaambieni, hata mimi nilipokuwa balozi wa Tanzania nje ya nchi yetu, matatizo ya watu wa Dar es Salaam waliokuwa wananiletea kwenye simu, nilikuwa nampa yeye na alikuwa anayashughulikia. Hakuna tatizo nimewahi kumpa la wananchi, mwananchi wa kawaida, Chongolo hakuhangaika nalo. Mimi binafsi, mtu yoyote ambaye anaumizwa na matatizo ya watu wengine, huyo namuona ndio anayefaa kuwa kiongozi, na huyo ndiyo Chongolo. Akisikia tatizo la mtu mwingine linamgusa, linamuuma, anahangaika nalo. Nakumbuka siku moja nilimpa tatizo la mtu yuko kata moja inaitwa Mabwepande. Baada ya masaa mawili ananipigia simu ananiambia tayari niko Mabwepande, nimeshaonana na yule mtu. Eneo ambalo ni zaidi ya kilomita 10. Na mimi wakati huo nilikuwa balozi. Balozi huwezi kumtuma mkuu wa wilaya, unamuomba tu, mkuu naomba usaidie. Kwa hiyo nilimuomba mkuu, naomba usaidie. Lakini baada ya masaa mawili alikuwa amefika Mabwepande kushughulikia matatizo ya wananchi niliyomwambia. Hii ndio aina ya viongozi tunaowataka, wanaotumikia watu wetu kwa upendo, wanaohangaika na matatizo ya watu wetu. Kwa hiyo nawaombeni apate kura zote za ndio.
Kura zote, kura zote za ndio. Wangapi watampa kura zote za ndio? Wangapi watampa kura zote za ndio? Na waombeni sana, tuna imani naye, tunaomba kura zote za ndio, na msikose kwenda kupiga kura. Tunakwenda kupiga kura za ndio, na naomba wote tukapige kura, wote tukapige. Asante sana. CCM oye!